Na wakati dakika yeyote inayopita bila wewe kutenda matendo mema, hakika ni hasara. Yambaghi alaina adami idhaatiha, tusije ipoteza neema hii ya wakati tena katika zile ule msimu wenyewe. Huu ndio msimu wa kufanya kheri, wa kupambana na wakati. Idha jaa Ramadhan, pindi inapokuja Ramadhan, futhat abwabul janna, inafunguliwa milango ya peponi. Ili iweje? Ili uingie wewe ukitumia wakati vizuri. Na kufurahisha zaidi, wa ghuliqat abwabun niran, na milango ya moto inatiwa makomeo, ili usiingie wewe na mimi tusiingie motoni, ili tushawishike kufanya ya kheri tuingie peponi. Tena usaidizi mwingine wa Allah kwetu sisi, wasudifat shayatin, na mashaitani yanafungwa minyororo. Kwa ajili gani? Ili wewe upate fursa, mimi na wewe, ya kutenda mema tuende peponi. Maadhalik, wallahi tumekuwa nyuma kabisa. Leo ni Ramadhan, utumie muda wako wa kuisoma Qur'an, bali kuna watu hawajaanza kabisa mpaka sasa Ramadhan. Bwana, unategemea nini? Unaacha siku ikipita imepita. Wakati Ramadhani mtu anatafuta dakika 5 isiende bure. Huyu anaacha tarawehe, anaanzisha kombe usiku saa 4 mpaka saa 6 kila siku mpaka saa 7. Jiulize, huyu ameifahamu Ramadhani kweli? Mche Allah. Kama wewe ni dai, unashiriki kuanzisha vikombe ndani ya Ramadhani. Kuna watu hawaswali tarawehe kabisa, huyu anakuambia ndiko ndani ya Ramadhani. Unachuma lipi? Nyongeza yako ni ipi? Salio lako utakaloondoka nalo kwenda kwa Allah ni lipi? Lakini cha kuogofya zaidi ni pale maswali yatakapokuwa mazito na hali itakapokuwa mbaya, ndiyo utakumbuka, ala, Ramadhani ilipita nikazembea. Tangu Ramadhani imeingia, ratiba yako ni ipi? Ukikutana na Muislamu, wewe uko ndani ya Ramadhani, naomba ratiba yako, timetable yako ya ibada imekaaje? Hana kabisa, ni vurugu tu. Ukimwambia leo dhuhuri vipi jamaa, anaambia sijui. Na fursa anayo, hana muda wa kusikiliza darasa, hana ratiba ya kusoma Qur'an, hana ratiba ya sadaka kwamba katika Ramadhani nitatoa sadaka kiasi gani, hana kabisa. Bali hata zaka ndani ya Ramadhani anaizuia, na amefunga, na anasikia aya na hadithi, na anasikia makemeo ya Allah, lakini wallah, unadhani utaachwa hivi hivi? Abadan, lazima utaulizwa. Kuna mtu anakwambia napoteza wakati kwa sababu saumu ni kali. Ndugu yangu, dakika za kupoteza zipo. Hii ni hatari kubwa sana, na ni maneno hayapaswi kabisa kutoka katika kinywa cha Muislamu. Tutumie Ramadhani kama wakati. Ramadhani dakika na sekunde yake ina thamani kupita kiasi.
صل وسلم.